Ni katika ziara iliyofanyika katika jimbo la Uzini ambapo naibu waziri wa maji, nishati na madini Mheshimiwa Shaaban Ali Othman pamoja na mwakilishi wa jimbo hili walishirikiana kwa pamoja katika kusikiliza changamoto zilizopo, hususan changamoto ya maji na umeme zikipatiwa ufumbuzi.
Maji. Mimi naenda nunua lita yangu moja na mifugo yangu natia pale, tena wanakuja kiteka. Siku wanaopata ndo wanakuja wakatia mafuta wakateka maji. Sasa hiyo hali ngumu kwa sisi wanawake.
Hili ndani ya wiki hii nguzo zitaletwa na umeme hapo kwenye kisima utafika. Kwa sababu nasema haya kwa sababu swala la nguzo 5 tofauti na nguzo 20, tunaweza tukarekebisha hili ili at least basi wananchi wapunguze yale masafa ya kufata hiyo huduma ya maji.
Ziara hii imekuja kufuatia matatizo yaliyowasilishwa katika Baraza la Uwakilishi.
Na leo tumetegemea kutembea kwenye maeneo 6, na katika maeneo haya nashukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Naibu amekuja na watendaji wake wote na wamekuwa wakitoa jawabu ambazo za kutia matumaini makubwa, na wananchi wanaridhika na wanafurahi, wanaona jitihada za serikali yao namna gani wapo pamoja nao na wananchi.
Ni katika jimbo la Uzini ambapo changamoto ya umeme na maji inakwenda kupata mwarobaini. Baadhi ya maeneo tayari kwa muda wa wiki moja tu wamepewa kwa ajili ya kutatuliwa changamoto walizonazo.
Sasa utaratibu wa kupeleka yale maji umekuwa ni muhaba sana kiasi kwamba kuna baadhi ya maeneo wanakosa hii huduma kama ile ilivyokuwa awali. Lakini jambo pia la kutia moyo na faraja, tayari wizara kupitia mamlaka ya maji Zanzibar tayari tumeshaingiza hivi vifaa, miongoni mwa vifaa vingi vilivyoingizwa zikiwemo hizo pampu, lakini tunazo bomba. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu uliokuwepo ni namna sasa ya kuvisupply kwenye maeneo husika.
Mimi ni Ali Kinasa, ZBC.